Basi bwana, nikupe wazungu wasema surprise.
Naam.
Mimi na kawaida kama ninapokuwa na mahojiano namwambia mke wangu, namfahamisha, maana wakati mwingine naye anakuwa na wageni wake, ili Kiswahili tusikwazane.
Naam. Naam.
Naambia nani, Salim Rashid Alfatwa anakuja hapa kunifanyia mahojiano kwa sababu ya msiba wa Muhadhur Rahmani. Ukimfahamu Abdurrahmani? Akasema Muhadhur Rahmani sikuwa namfahamu, lakini mama yake alikuwa shoga mkubwa wa Biti Simba. Biti Simba ndio mkuu wangu mimi, ndio mama yake. Nikamwambia unaniambia? Akasema naam, sisinza pale. Akasema alikuwa shoga mkubwa wa marehemu mama. Nikasema ya Rabbi, kama maneno hayo ningelimwambia saibu wangu wakati wa hai angefurahi sana, maana angeona nimeoa dada yake, sio? Lakini ndio basi akanambia kuwa mimi nimepata taarifa na inshallah naye nadhani atakwenda kusinza katika msiba. Mimi nimeshangaa, wallahi nimeshangaa na hii ni mara ya pili. Siku moja namzungumza Biti Hasani Machakaumo, familia Machakaumo pale Kipata kukuwa na familia mbili za Wazulu, familia ya kina Sykes na hii ya Machakaumo, na wote wanakaa mtaa mmoja. Enzi hizo hao tunawazungumza wazee, hatumzungumzi Bwana Ali na Abdu.
Naam.
Hao wakati huo hao ni watoto, tunazungumza baba zao.
Naam.
Na huyo Biti Hasani ni umri wa kina Bwana Abdu, Bwana Ali, na yeye ni binti. Katika mazungumzo kama akaniambia, akasema Biti Hasani alikuwa shoga mkubwa sana wa marehemu mama. Biti Hasani yu hai? Akasema yu hai sana. Basi mimi ikanipata hamu bwana, nikaondoka nikaenda Kipata pale. Sasa wako nyumba ile ile. Basi nimekwenda pale nje, nimemkuta kijana. Nikamwambia bwana, namuuliza Biti Hasani, wakati tena amekuwa mtu mzima, na utaona utu uzima, utu uzima. Bibi yule kijana yeye anamtania bibi yake, Biti Hasani, Biti Hasani, Wewe una wapenzi wengi bwana, mpenzi wako mmoja amekuja na kuuliza hapa. Akamwambia nisubiri nakuja. Basi anatoka namuona Biti Hasani, lakini sura ikuja kwa sababu yake na mimi mdogo, mimi simkumbuki. Na baba nikamtolea salamu, akanisikia vizuri vizuri. Nikamwambia mama, utashangaa mimi unikumbuki, lakini mimi nimezaliwa nyumba ile. Maana pale posimama nyumba yetu na yakipata pale namuonyesha, mimi nimezaliwa nyumba ile. Mimi ni mtoto wa Bibaya binti Muhammad. We Muhammad? Nikamwambia unajua watu wazima sura ile papa ile sura inakuwa ishara.
Naam.
Akasema alhamdulillah rabbil alamin. Akasema naam mwanangu, karibu sana mwanangu, karibu karibu. Akina mama kuwakumbusha tu wao zamani wanataka kulia, karibu karibu sana, karibu karibu sana. Mama yako alikuwa shoga yangu kabisa, maskini baadaye amefariki. Basi pale dua na nini na nini. Basi mimi nimerudi Tanga, nimekaa hivi nakuja kwanza, Biti Hasani amefariki bwana. Lakini nikipita pale lazima nisalimie ile nyumba pale. Sasa huyo Hassan Machakaomo, kuna picha Hassan Machakaomo na alikuwa kiongozi wa Yanga. Sasa Hassan Machakaomo ndio umri wa kina Ali Said sasa. Alikuwa kiongozi wa Yanga. Kuna picha ya mwaka 1948 na nitakurushia inshallah. Yuko Hassan Machakaomo, yuko Mangara Tabu, Mzee Karume, yuko nani huyu alikuwa meya wa Zanzibar. Wanamuita na jina lake, na jina lake Manyema. Hassan Rehani, yupo wengi na Mzee Karume kaa katikati. Picha hiyo imepigwa mwaka 1948. Na ndio maana wakati mwingine Yanga alisema sisi tumepiga na uhuru bwana, si unaona viongozi wa kuna tunao.